Kilo namba 5 ya nguvu kabisa, lakini napiga mno.
Kwanza nitoe pongezi nyingi kwa kocha, benchi nzima la ufundi pamoja na wachezaji wote kwa kazi ambayo mmeifanya. Nafikiri mmeona wanatabora wamefurahi kwa kiasi gani. Jambo mlilofanya sio dogo. Tumeshinda mechi mbili mfululizo, lakini mechi tatu mfululizo, na ikiwepo mechi ya ugenini dhidi ya mabingwa watetezi. Hili ni jambo kubwa sana kwetu. Tumeonyesha matayarisho yetu, na Mheshimiwa Katibu Tawala, kitu ambacho naweza kukuahidi, hatutabweteka na ushindi huu ambao tumeupata. Hii itakuwa ni chachu kwetu kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi ya timu ili kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri kwenye michezo ijayo. Hapa tunajiandaa kwa ajili ya kuipeleka timu kambini siku chache zijazo Shinyanga, ili tumpe nafasi nzuri mwalimu ya kuendelea na programu zake za mazoezi kwa ajili ya maandalizi kwenye mechi zinazofuata.
Tulikuwa tunaona jinsi wanavyopasishiana pasi mpira vizuri na tukaweza kufunga. Kwa hiyo wachezaji wote wamefanya kazi kubwa, tunawapongeza sana. Swala la pili, sisi mkoa pamoja na wadau tulikuwa tumewaahidi kuwapa zawadi ya shilingi milioni 20. Maelekezo ni kwamba zawadi hiyo itatolewa siku ya Jumatano, lakini katika siku hiyo tutafanya sherehe kubwa, na tayari tumeshapata wadau wameshatupa mchele Tabora, tumeshapata magunia sio chini ya 10. Tunampongeza msemaji wa Yanga kwa sababu nimesikiliza alichosema, anatupongeza sana sisi Tabora, ametupongeza kwa kazi kubwa tuliyoifanya, na nakumbuka maneno yake amesema big credit to Tabora United. Hongereni sana. Hao ndio wanasayansi wa mchezo, wakifungwa wanakubali.
Lakini vyovyote vile ni pongezi za dhati kabisa kwa wachezaji wetu kwa jitihada walizozifanya kuhakikisha kwamba Yanga wanaitandika goli 3-0. Na hiyo ndio salamu za Tabora. Tabora tulikuwa tuna utaratibu huo kwa wakati ule tulikuwa na timu ya Milambo. Ilikuwa timu yoyote ikija hapa lazima ifungwe na tukitoka lazima tushinde. Tukifungwa ni draw. Kwa hiyo nawaombeni kuanzia sasa sisi wazee wa Tabora tuko pamoja na nyinyi wakati wowote, muda wowote, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri popote inapokwenda.
Wakati tukiandaa mapokezi haya na huko tulikopita, watu wa Tabora wameahidi kwamba kuanzia sasa na kuendelea, timu ikicheza uwanja wetu hakuna atakayebaki nyumbani, wote tutajaa uwanjani kwa kazi kubwa walioifanya.